Alinifuata visema kana niko busy, ngoja nipige na story. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh mjomba kama kama kawa.
Good good. Ile ile. Mtaani hapo anakujua kwa jina gani?
Hapa mjomba mtaani hapa jina langu najua kama Tamde. Tamde.
Tamde, kwa nini Tamde?
Ni mtaani nimetoka tu na jinsi mwenyewe ninavyoishi. Ninavyoishi na watu sina fresh.
Una shida na watu. Una shida.
Yaani mnacheza nao tu vizuri. Heshima ile kibao ya sinajua.
Ile ile.
Yaani japokuwa
Mwaka 2022. Tukio gani ambalo huwezi kulisahau yani?
Jamani
Kuna tukio lolote ile la huzuni, la furaha, nini fresh tunaishi nayo.
Mimi namshukuru Mungu alinibless, yani nimemaliza kwanza vizuri kwanza 2022 mpaka kufikia sasa hivi.
Mungu alimbless hapo sure.
Sina tatizo, namshukuru Mungu naendelea tu harakati zangu vizuri japokuwa tumepitia mengi
Nataka kwenye mengi kuna moja kubwa yani ambayo kila mtu akianguka.
mengi bwana. Yani katika maana nilikuwa nafanya sehemu kazi. Sasa katika unajua kuna watu wengi hapo kosi fitina.
Ndio.
Kwa maana tumefanya fanya harakati pale nyingi kibao nini. Baadaye limetokea tu tatizo fulani ikaonekana mazingira
Tatizo gani ilitokea ili mimi nikiwa nafanya kazi nikiona mazingira kama hapo najua la bwana mwanangu yeye na kwa yeye
yani kwamba nao unajua kama na mimi tayari uongo. Maana kulitokea na wizi, yani wizi kulikuwa kitu kuna kile kiliibiwa yani.
ofisini.
Ofisini kama maeneo ofisini. Sasa kuna watu wengi huwezi kuhisi tu kwamba fulani fulani, na maana bosi anaangalia tu mtu ambaye beneti sana na au sio? Huyu anifaa, huyu ananifaa, au sio? Kwa maana design ilipotokea tu lile kama lile, wakaniunganisha mimi kabisa kwamba mimi mwanangu nilikuwa kazi ya ununuzi wa vyuma.
Ukafanya kazi gani mwanetu? Ununuzi wa vyuma.
Vyuma chakavu hivi.
Vyuma chakavu. Kwa mwanangu akakuunganisha.
Mwanangu akaniunganisha ikaonekana mimi design kile kitu hapo mpita nacho mimi sasa. Mpaka leo tuko tu mtaani kwani shughuli tulivyo hivi unavyotuona hivi hatuna tuna.
Wakati sasa unataka kufukuzishwa kazi kwenye benki yako kulikokaa kuna shilingi ngapi hivi? Wakati ndo yani ile ndo saizi unataka kufukuzishwa kazi yani kwenye benki yako kuna kama shilingi ngapi?
Ndo sasa hivi sasa kama laki hivi ilikuwepo.
Kama laki.
Ndo ambao kwa sasa hivi ilinisave hapa, naishi nayo na usafiri.
Unaishi nayo. Okay. Kwa una chombo nini uhakika?
Sasa hivi ninachomba hapa kijiweni kama kawa. Hapa sasa hivi nimetoka.
Nimetoka. Okay.
Sasa muda mrefu sana nimetoka.
Bwana, SLP ni neno la Kiswahili. Kwa Kiingereza ni mwezi wa ngapi? Wa tatu, wa nne au wa tano?
SLO.
SLP ni neno la Kiswahili. Tunalijua wote, tunatumia mara nyingi. Kwa Kiingereza ni mwezi wa ngapi?
Sasa unajua wewe, wala utakwambia unanichanganya.
Wewe ulijui?
Ila wewe unajua wewe ndo nakusikia bismillah.
Wewe ulijui? Je, kusikia? Kabisa. Apia mwanangu.
Wallahi ile mjomba.
Unaweza kusikia?
CLP? CLP? Ndo nakusikia wewe mjomba. Sasa nikisema niongee hapa nitakuwa nakudanganya sawa?
Bana. Ni kweli bwana, unajua uongo pia tupo karibu na kanisa ufai.
Na kwa fai. Sasa hiyo inaonekana jamaa amebahatisha bahatisha.
Inapendeza. Yeah, for sure. Bwana mwanawetu ajui. Yeah, tuambie kuna mwanawetu anajua. Hebu ngoja tuanze kuwasikiza wanaitwa mbele bwana, anaweza kutusaidia jambo.
Jamaa alivaa shati jekundu huyo.
Sisi tunapiga wanetu tunaishi na.
Amesoma kidogo.
Brother, mambo vipi?
Sawa vipi?
Ile ile. Good. Bwana, mtaani hapa anakutambua kwa jina gani?
Mimi Juma Jabu.
Juma Jabu. Bwana Juma Jabu. Kuna ile ngumi moja inaitwa Jab Jab. Ndio hiyo au sio hiyo?
Hapana.
Bwana, mwaka 2022 tumeumalizaje?
Nashukuru tumeweza safi.
Safi.
Aha.
Bwana, kuna tukio lolote ambalo ukiachana hata kama la kwako au la nje ya kwako ambalo limekutokea ni mpaka ukasema da, mwaka huu mwanangu mimi nikitoboa au mimi mwaka huu mwanangu nimefaidi 2022, tukio gani?
22 imefaidi sana mpaka kufikia hapa. Fanya mambo mengi sana ambayo
Moja kubwa ambalo usahau sio rahisi yani.
moja kubwa kubadilisha tu mazingira fulani vya kuishi.
Yeah. Yeah, yani umetoka kupanga mpaka getoni.
Mpaka magetoni.
Kuona mjengo wako sasa ni keshi.
Na geto wangu kule kule mbele kule pale.
Bwana, mpaka saa hizi wakati unaanza kujenga ile, naamini ulianza kununua kiwanja miaka mingi afu kasubiria ukaanza kujenga au ilikuwaje? Au umenunua mjengo moja kwa moja?
Kiwanja kilikuwa tu tangia muda, sema kudunduliza tu mdogo mdogo mpaka nafika hapo.
Ndio. Hivi benki yako ilifikia shilingi ngapi mpaka ukaanza kujenga?
Sikutegemea kama nitatarajia kujenga.
Yaani wakati unadunduliza ile, bwana mimi nataka nijenge, kwenye benki yako ilifika shilingi ngapi ukasema sasa hizi naanza kujenga?
Ilikuwa kama milioni 8 hivi.
Milioni na hivi na share nini no?
Kwa hiyo nikaungaunga mpaka kufikia hivyo.
Ndio, okay, ukaanza kusema ngoja acha nijenge. Umejenga nyumba yenye vyumba vingapi mwanangu? Naweza kufuata ramani hapa.
Vyumba kama nyumba ya vyumba vitatu na kumbi na choo ndani kwa ndani, kila chumba kina choo.
Kwani subiri kwanza. Ukumbi sio chumba.
Ukumbi sio chumba.
Chumba
Chumba ni sehemu ya kulala.
ya kulala. Chumba ni sehemu ya kulala. Kwa hiyo mimi okay fine, nimekuelewa mwanangu. Eh bwana, SLP ni neno la Kiswahili. Na hisi unalijua.
Nini?
SLP.
SLP.
Yes, unalijua neno la Kiswahili.
LP.
SLP. Si unalijua?
Nimewahi kulisikia.
Ni la Kiswahili.
Ndio.
Na unalijua au ulijui?
Nisha kulisikia.
Hujawahi kulitumia sehemu yoyote ile.
Ishalitumiaga sana.
SLP. Kwa hiyo utakuwa unalijua. Hivyo SLP ni neno la Kiswahili, si ndio? Kwa Kiingereza ni mwezi wa ngapi? Wa tatu, wa nne, wa tano. Mwanangu mwaka akaniambia mwezi wa 4. Mimi nimemkatalia, nikamwambia ngoja nikapate majibu mbele. Ni wa tatu, wa nne, wa tano.
SLP sio mwezi.
Ni nini?
SLP ni kitu ni
Anwani ya makazi.
Anwani ya kwenye barua ndio unakutana na kitu kama SLP.
Barua. Kwenye nyumba hivi hamna SLP? Si anwani ya makazi ile.
Hapana, hapana.
Mwaka huu ni mwaka huu wamefanya ile sensa ya hii mwaka jana.
Sijui kama kile kitu kinaitwa SLP, sielewi.
Yes, kwani kirefu chake SLP ni nini?
SLP sijajua kirefu chake ni nini.
Si sanduku la maoni.
Ehe,
Si ndio hivyo? Sanduku la maoni ndio. Kila chenye mwanzo kikosi kuwa na mwisho. Bwana, leo niko nazungumza na wanangu wa boda boda. Unajua mwaka 2022 kuna mwaka fulani yenye mambo mengi nini na nini yamepita. Nao tuko mwaka 2023. Wao wamefunguka kwao. Jambo gani ambalo limewakuta? Pia nilikuwa nachangamsha bongo zangu mbili tatu, nilikuwa najaribu kuwachosha kidogo akili. Si unajua tunapigwa sana najua. So endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Masasi One Online TV, Twitter, Instagram, Facebook, bila kusahau YouTube. Wewe fanya ku like, share na ku comment, ila pia usisahau kusubscribe. Mradi ukisubscribe uwe wa kwanza kupata matukio yetu. Yeah. Mimi naitwa Kambona, nyuma kamera Mohamed Kajuna Mo 45. Yeah.